Jambo popote pale mlipo, natumai mko wazima na karibuni sana kwenye somo letu la leo la Kiswahili. Basi siku ya leo nimeweza kuandalia somo ambalo linahusika na sauti mwambatano. Leo tutaweza kujifunza maana ya sauti mwambatano, vilevile tutaweza kupata mifano ya sauti mwambatano, na isitoshe tutaweza kupata mifano katika sentensi ambayo ni ya sauti mwambatano. Basi tutaanza kwa kufahamu neno mwambatano. Nini maana ya neno mwambatano? Basi neno mwambatano limeweza kutoka kwenye neno ambata. Tuna neno ambata, na bila shaka kuambata ama ambata ni kuweka vitu pamoja. Yaweza kuwa ni kuunganisha vitu ama kuchanganya ama kushikanisha. Kwa hivyo neno mwambatano limetokana na neno ambata, kuweka vitu pamoja. Kisha yaweza kuwa kushikanisha, kushikanisha. Vile vile yaweza kuwa ni kuunganisha neno ambata. Kwa hivyo sauti mwambatano zitakuwa ni sauti zipi? Basi sauti mwambatano ni sauti ambazo huundwa kutokana na konsonanti mbili au tatu ambazo hutamkwa kwa sauti moja. Kwa hivyo tutasema huundwa kutokana na konsonanti mbili au tatu. Inaundwa kutokana kwa konsonanti mbili au tatu. Na ikiwa mbili au tatu, basi pale utaweza kuzitamka kwa sauti moja. Kwa tutasema ambazo hutamkwa kwa sauti moja. Basi pale tutakuwa umepata sauti mwambatano. Ni sauti ambazo huundwa kutokana na konsonanti mbili au tatu ambazo ukitamka unatamka kama sauti moja. Basi tutapata mifano ya sauti mwambatano. Basi tupate mfano wa sauti mwambatano. Mfano wa sauti mwambatano. Na tukianza na mfano wa kwanza pale tuna konsonanti m, tukiweza kuiambata ama kuishikanisha pamoja na b, tunapata sauti mwambatano ambayo ni mb. Kwa hivyo sauti mb tutaisoma kwa pamoja, manake sio vyema kusema mbu, tutaisema mbu. Basi tuna maneno ambayo yanatokana na sauti mwambatano mbu. Kwa mfano tuna neno mbuzi, mbuzi. Vile vile tuna neno kamba, kamba, na tuna neno mwamba. Wakati ambapo unatamka maneno haya kwenye sauti mwambatano ambayo ni mbu, mbuzi, kamba, mwamba. Kumbuka sauti hii imeweza kuchanganywa, ni sauti mbili ambazo ni konsonanti ya m na b. Vilevile tuna sauti mwambatano nyingine pale tukiweza kupata konsonanti N, kisha tuweze kuiunganisha na d. Tunapata sauti mwambatano ambayo tutatamka nd, nd. Kwa hivyo pale tuna neno kwa mfano ndizi, tuna neno kama vile ndizi, ndoo. Vile vile tuna neno ndovu ambayo yametokana na sauti mwambatano nd. Vile vile tunaweza pata neno kama vile kondoo. Kondoo. Kumbuka wakati ambapo unatamka sauti mwambatano, unatamka ukiwa umeshikanisha konsonanti. Kwa mfano neno ndizi, tunalitamka vipi? Ndizi, na wala sio ndizi. Hatuwezi litamka ndizi, basi tutasema ndizi. Inatamkwa kama sauti moja ambayo tunaita sauti mwambatano. Vile vile tuna konsonanti nyingine ambayo ni n na j. N na j. Tunapata sauti mwambatano nj, nj. Kwa hivyo tutaitamka vipi? Nj. Tukianza na mfano pale tuna neno nje, nje, njugu. Mfano mwingine ni vunja. Kwa hivyo wakati ambapo unatamka sauti mwambatano yenye konsonanti n na j, utasema nj, nje, njugu, vunja. Kisha tuna konsonanti zingine ambazo zimeweza kuunganishwa zikiwa tatu. Tuna mfano wa n, j na wa. Kwa hivyo tutapata sauti mwambatano njwa, njwa. Aha. Kwenye njwa, sauti njwa, tutapata neno mfano ugonjwa, ugonjwa. Kwa hivyo sauti mwambatano pale ni njwa ambayo imeweza kuunganishwa na konsonanti tatu n, j, wa. Kwa hivyo wakati ambapo tunatamka, tunaitamka kwa pamoja kama sauti moja, ugonjwa. Mfano mwingine wa sauti ambatano, tuna konsonanti tatu ambazo ni n, ya na wa. Kwa hivyo hizi tatu utaweza kuzitamka kwa pamoja, itakuwa nywa, nywa, nywa. Kwa hivyo pale tunapata mfano wa maneno kama vile nywele, nywele, kisha tuna kunywa, kunywa, na vile vile tuna kinywa, kinywa. Kwa hivyo wakati ambapo unayatamka maneno haya kwenye sauti ambatano, unatamka kama sauti moja: nywele, kunywa, kinywa. Vile vile mfano mwingine pale tuna konsonanti m na wa. Tunapata sauti mwambatano ambayo ni mwa. Kwa mfano tuna mwalimu, tuna neno mwalimu. Kwa hivyo utaweza kutamka kwa pamoja likiwa mwa. Vile vile tuna mwamu, mwamu, na vile vile tuna mfano mwingine ambao ni mwanafunzi, mwanafunzi. Kwa hivyo wakati ambapo unatamka sauti ambatano ambayo ina konsonanti m na wa, utaweza kutamka kwa pamoja iwe kama sauti moja: mwa, mwalimu, mwamu, mwanafunzi. Basi wakati ambapo unatenga silabi, kwa mfano ya neno mwamu, tutapata silabi ya kwanza ambayo ni mwa, kisha ya pili itakuwa mu. Kwa hivyo konsonanti m na wa ukitamka kwa pamoja utatamka kama mwa. Kwa mfano mwalimu, mwamu, mwanafunzi na kadhalika. Kisha tuna konsonanti zingine ambazo mfano wake ni n na g.
N na G. Tunapata sauti mwambatano ambayo ni ng, ng. Kwa hivyo kwa pamoja tutaweza kusoma sauti hii ng. Mfano, tuna neno ngoma, tuna ngoma. Vile vile tuna neno mlango, mlango. Mfano mwingine ni jengo, jengo. Kumbuka kutamka silabi hizi kwa pamoja: ng, ngoma, mlango, jengo na kadhalika. Na vile vile tuna konsonanti nyingine ambayo ni tatu pale, tuna m pamoja na b, tukiambatanisha na wa tutapata sauti mbw, mbw. Na mfano wa neno ambalo lina sauti ambayo ni ambatano ni mbweha. Tunapata neno mbweha. Basi natumai kufikia pale utaweza vile vile wewe kutambua sauti mwambatano, ambapo utakuwa una maneno ambayo ni vyema ama ni rahisi kwako wewe kuweza kutambua sauti mwambatano. Baada ya hapa, ningependa tuweze kupata mifano katika sentensi na kisha tuweze kupata zoezi letu la leo ambalo litatokana na sauti mwambatano. Mfano katika sentensi. Mfano katika sentensi, tukianza na mfano wa kwanza, weka vitabu ndani ya mkoba. Weka vitabu ndani ya mkoba. Kwa hivyo pale tuna sauti mwambatano ambayo kwamba ni nd, nd. Kwa hivyo weka vitabu ndani ya mkoba. Kisha mfano wetu wa pili, baba alinunua shamba. Baba alinunua shamba. Pale tunapata sauti ambatano ambayo ni sh, shamba. Kisha tupate mfano wa tatu, wao wana nywele nzuri. Wao wana nywele nzuri. Pale tunapata sauti ambatano ambayo ina konsonanti tatu ambayo ni nywe. Kwa hivyo wao wana nywele nzuri. Hiyo ni baadhi ya mfano katika sentensi ili uweze kujua ama kutofautisha ama kutambua sauti mwambatano ikiwa katika sentensi. Kwa hiyo tutasonga moja kwa moja kwenye zoezi letu la leo. Basi zoezi la leo utatambua na uandike maneno yenye sauti mwambatano. Tambua, tambua na uandike maneno yenye sauti mwambatano. Angalau uweze kuandika maneno matano yenye sauti mwambatano. Kwanza, ya pili, tatu, nne na tano. Basi baada ya wewe kulifanya lile zoezi, tutakuwa tumefika mwisho wa somo letu la leo la Kiswahili ambalo tumejifunza sauti mwambatano. Asante sana kwa wakati wako, asante kwa kunisikiliza na uwe na wakati mwema.